Nianze kwanza na hili la mwisho la kurasimisha sekta binafsi ili kuweza kuongeza wigo. Hili ni mpongeze tu aliyeuliza na nilipokee. Ni jambo zuri na ni kazi ambayo tuko nayo mbele. Na haya masuala ya kikodi ni ya mwaka hadi mwaka. Kwa maana hiyo mawazo kama haya tumeshaendelea kuyapokea ili tuweze kuyafanyia kazi huko tunakokwenda. Kwa hiyo ni wazo zuri, ni jambo mbadala ambalo tunaendelea, na bahati nzuri leo hapa tuko pia na mwenzangu wa TAMISEMI. Tunaendelea kuwaza namna ya kufanya programming nzuri, yani kutengeneza mipango mizuri kwenye ngazi ya halmashauri, na yeye atakapokuja atawaambia anachopanga mpaka hatua za kiuwekezaji zifanyike kwenye kila ngazi ya halmashauri. Zikija shughuli mpya mbadala ambazo ziko kisasa zaidi, ni dhahiri kwamba zitabadilisha shughuli zilizokuwa zinafanyika bila utaratibu, ambazo hazikuwa rasmi sana, na watu kuhamia kwenye shughuli iliyo rasmi. Na ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hili swali alilosema mwenzetu huyu, niwaambieni tu tuna safari ndefu kwenye hili, wala tusiichukulie kiurahisi. Tuna safari ndefu hasa yani katika kurasimisha shughuli zetu, katika modernization ya shughuli zetu. Mimi niwaambieni kwa watakao kumbuka tulikotoka na tulipo, mtaweza mkakubaliana nami kwamba equation kwenye nchi yetu iko imebadilika, imepinduka hivi. Ukichukulia wale walio wazee, kaka zetu wa juu zaidi na kaka zetu wakubwa zaidi na wazazi wetu, mtaweza kuona equation ilivyokuwa. Wakati ule kijana alikuwa hata akimaliza darasa la 7 anaanza kutunza wazazi wake. Akimaliza kidato cha 4 kwanza kabla ya mtihani anafuatwa ili achague kazi. Fuatilieni mtakuta haya ninayosema kwamba yako hivyo. Akiwa chuo ndo kabisa mwaka wa pili wa tatu tu mataasisi yanamgombania, kila mmoja akafanye kwake kazi. Wao vijana wa aina ile walikuwa wanatunza wazazi wao. Lakini sasa hivi equation imebadilika. Tuna wazazi wetu wengi sana wanatunza vijana, wengi tu wanatunza vijana, na katika kutunza vijana huko utaona kwamba kinachosababisha ni aina ya shughuli, kwamba tumeimodernize jamii tumeifanya kuwa ya kisasa, lakini bado tumelag behind, tumebaki nyuma kidogo kwenye kubadilisha shughuli za uzalishaji. Yaani zile shughuli ambazo zilizoeleka kufanywa na wazazi wetu, kuna maeneo bado hatujazibadilisha ili zifanywe na kizazi cha leo. Kwa maana hiyo tuna kazi hapo, na ndo hicho ambacho utaona Mheshimiwa Rais anakiwekea nguvu kila wakati, na hizo unaona digitalized Tanzania, modernized production, yote yale sekta zote zimepewa mipango hiyo ya namna ya. Kwa hiyo tuna kasafari hapo, hilo jambo ulilolisema with time nadhani tutalikamata tu. Lazima tu modernize shughuli za uzalishaji ndio tuweze kukipeleka kizazi hiki chote kwenye uzalishaji. Kwa hiyo hiyo equation sisi Wizara ya Mipango tunaiona hivyo. Kuna shughuli ambazo walikuwa wanafanya wazazi wetu wa leo, kijana wa leo anaweza asiweze kuzifanya. Mimi wakati nazaliwa mpaka naenda sekondari ilikuwa kwa mwaka mzima mnaweza mkaenda kusaga unga mashineni mara mbili tu. Familia nzima yenye watoto zaidi ya 30, watoto pamoja na wanafamilia karibu 30 walikuwa wanalishwa kwa unga uliosagwa kwenye jiwe. Leo hii kizazi cha leo huwezi ukawa subject watu kwenda kusaga unga kwenye jiwe kwa mwaka mzima wapate unga wa mashineni mara mbili, haiwezekani. Lakini hata kwenye kulima pia style ya ulimaji inaenda inabadilika. Ukisema tuitumie ile ile, hatuwezi tukawa world's largest exporter wa commodity yoyote. Kwa hiyo kwenye business tunaliona hivyo la urasimishaji, lakini huwezi ukarasimisha bila kupangilia vizuri unairasimisha wapi. Kwa hiyo hilo tumeliangalia na Mheshimiwa Rais amekuwa very keen kwenye hilo kuweza kuhakikisha kwamba tunapangilia. Nadhani mpango utakapokuwa umekamilika mtaona tu kwenye kila eneo kutakuwepo kuwa na mpango ambao uko mahususi. Kwa hiyo hilo jambo lako nimelipokea na ni jambo jema sana. Bahemu amesema issue ya SIM card inakuja lini? Hivi vitu vinafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatutaki tu kuvileta, ndio maana hatukuanza tu pale sheria ilivyopitishwa. Inabidi vifanyiwe kazi ili visilete manunguniko kwa wananchi. Kwa hiyo inafanyiwa kazi, Na tunatambua kwamba itakapokuwa imekamilika kwa kiwango cha kuweza kutekelezeka, programming nyingi zifanyike zinavyopaswa ili ziweze kwenda. Na kwenye hizo transaction tuna program. Kwa mfano itakapoanza tu watu, I mean, wale wenye transaction karibu milioni 29 kwenda 30 wa ngazi ya chini hawatakuwemo. Hizo ndo programming, hatuwezi tukaachilia tu kila mmoja akakutana nayo. Kwa hizo ndo programming ambazo zinaenda zina kawiza kawiza mpaka iwe imekamilika. Kwa hiyo itakapokamilika tangazo litatolewa, licha ya kwamba sheria ilishapita, lakini lazima programs hizo za kwenye mitambo zifanyike ili wale walio chini takriban milioni 29 30 hawatakuwemo kwenye hiyo itakapokuwa imeanza, lakini inafanyiwa kazi ili mambo yaende kwa ufanisi zaidi. Jambo lingine amesemea kuhusu value vis-a-vis transaction. Tumeviangalia vyote isipokuwa principles za masuala ya kifedha. Mimi ninaweza nisiwe msemaji wa mataasisi yale mengine, na ninyi mnajua hiyo good governance inaelekeza hivyo. Sipaswi mimi kuenda kuanza kutaja sasa nani hizi, hii imekuwaje, hii imekuwaje, yale yanapofika masuala yale ya kifedha. Lakini hatuwezi tukadanganya kuhusu miamala kwa sababu hii miamala sasa iko connected na fedha. Unajua ingekuwa namba tu hapa mngeweza kusema hawa jamaa wanaweza wakawa wametaja tu hii idadi, lakini iko connected na fedha. Yani bilioni 24 zile ambazo tumeshatoa wiki mbili zilizopita zile za mwanzo, na sasa hivi pana wiki mbili tu hizi zingine bilioni 24 nyingine. Ingekuwa ya mwanzo ile tumetoa bilioni 24, halafu hii ya pili ikawa tu imekusanywa 7, mngeweza kusema haiwezekani transaction ziwe zile zile halafu fedha ishuke. Jamani, kutoka 15 mpaka 31 bilioni 24, na wiki mbili zingine bilioni 24 ndio inaleta 48. Kweli si kweli? Sasa kama ingeshuka upande mmoja tulikoanzia, ile amount ingewezaje kutoto bilioni 48? Lakini na nyinyi mnajua kusoma, hata ukiangalia kwa mbali si unaona hizo 9 9 tangu mwanzo, 9 9 10 9 9 10 ndio hiyo hiyo. Kwa ni 9 9 10 9 9 10 9 9 9.7 9.4 9.6 9.8. Sasa 9 9.9 9.8 na 10 yenyewe na 10 ni plus or minus. Na kwenye transaction amount inacheza kwenye namba hizo hizo. Ndio maana collection ya wiki mbili za mwanzo na wiki mbili hizi baada ya mwezi huu kuanza ni ile ile. Sisi tunachosema tumejiridhisha kwenye miamala iko vile vile, ila kinachotushawishi kuchukua hatua ni ile concern ya wananchi, kwa sababu wale wananchi hata kama ingeongezeka hapa, lakini kuna concern kwamba tuwarahisishie shughuli za kufanya kazi kule, na hicho ndicho kilichomgusa Mheshimiwa Rais. Ilimgusa kwamba hawa watu wangu wana shughuli zao kule, tusiache kusikiliza hizo burden zao, huo mzigo wanaousemea. Kwa hiyo hicho ndo cha msingi. Lakini mtu akija kwenye ile hoja ya kwamba labda pameshuka, sio hivyo, kwa sababu pangeshuka hizi namba zimewianishwa na mapato, yaani namba zisingeshuka za miamala halafu fedha ziongezeke. Ukisema nina mtu namjua ameacha, ndugu yangu akiwa ameacha moja sasa kwenye milioni 10 kila siku, hivi unaweza ukawajua kweli hao? Eti milioni 10 kila siku unaweza ukawajua walioacha kweli milioni 10 kila siku? Kwa hiyo inawezekana yupo kweli rafiki moja ameacha ama hivi na hivi, au inawezekana kwa sababu hii ni issue ya siku na siku, inawezekana siku hiyo kweli ya kufanya, lakini pia hatusemi kwamba wote hawajaacha, tumesema kuna plus or minus. Hivi ni vitu vya majira pia inategemea ikatokea, lakini kubwa zaidi ni ile concern kwamba tuwasaidie wananchi kwenye ufanyaji kazi wao wa kila siku. Hiyo ndo concern ya muhimu sana ambayo tumeishika, na sisi tunaamini tunakokwenda pia kadri transaction zikiwa nyingi zitaongezeka. Na mambo haya kama nilivyosema mwanzo, si mambo ya kwamba ndo yanakuwa hivyo hivyo tu. Haya mambo ya vitu vinavyohusisha gharama ni vitu vinavyo, si vitu static, ni vitu ambavyo vinaenda vikibadilika. Kwa hiyo hilo liko hivyo, na angalieni pia kwamba unaweza ukawa umebeba kamzigo. Mimi ndo nilichokuwa nasema hivyo.
Wala hatupingani kuhusu wananchi kwamba wamebeba mzigo. Ni mzigo ndio, wala hatupingani. Lakini tunasema tu kwamba nchi ni yetu, fedha hizi ni zetu, na mzigo huu ni wetu. Tuna mambo tunatakiwa tuyafanye. Ni busara tuwe na njia za haraka, tuwe na njia za kati na tuwe na njia za muda mrefu. Hivyo ndivyo tulivyofanya, kwa sababu sasa sisi watu wazima wote kwenye nchi yetu hii, hivi ikitokea watoto tukaanza kuwarundika chini ya mti katika karne hii, mvua ikija waanze kukimbia na madaftari yao, hivi kweli hatukujua kabisa kama hawa watoto wa elimu bure wanatarajiwa kuingia 900,000? Hawa waliomaliza walikuwa 400,000. Ina maana nafasi iliyokuwepo kama alivyotuambia waziri hapa ilikuwa ni 400,000 tu. Sasa watakaoingia tunatarajiwa wawe 944,000. Tuambizane tu sisi kama Watanzania, hivi kweli tusubiri mpaka matokeo yatoke ndo tuanze kukimbizana kutafuta madarasa ya watoto 900,000, vyumba milioni 10, 10,000? Haya ndio tunayowaza. Hata wewe kwako ikitokea vitu ambavyo unaona hata kama ukuvipangilia vizuri ukaona vimeshatokea, kuna mahali utajibanabana, inatokeaga hivyo. Lakini tu tusichukulie negative kama ndugu yangu Beni alivyosema, tusichukulie negative kwa sababu ni ya kwetu. Haya si ya kitumwa, ni ya kwetu. Yaani ni nchi yetu, you are doing it for your country. Na ona sasa wiki mbili madarasa 90 yale ya mwanzo, I mean vituo vya afya 90 vile vya mwanzo, na hela yake imeshakuja, imeshakwenda. Na hivi ninavyowaambia tumeshatuma nyingine, ni akaunti tu zinahama kureflect mpaka Jumatatu itakuwa imeshaenda hii nyingine ya 60 inafanya 150 kwa mwezi moja 150. Ina maana imesalia 70 kama alivyosema. Tarafa 70, wiki mbili zinazokuja zingine 70 nyingine yote inafutika. Sasa si mnaona kwamba ni kitu ambacho kinabadilisha maisha yao. Yaani wanapata maumivu, wanabadilisha maisha yao. Ni jambo kama hivi ambavyo mnaona tunaangalia hizo numbers, tunaenda huko mbele, huenda hivi vituo vya afya tutamaliza vyote ndani ya miezi miwili tu. Hivi vya tarafa hizi vyote tunamaliza ndani ya wiki mbili. Tukishamaliza kwenye wilaya, kuna wilaya 28 tu ambazo hazina hospitali ya wilaya. 28 tu. Alafu baada ya hapo haya madarasa tukishapiga 500 tukawa tumeshamaliza kwenye vituo, tukibanana hapa mpaka Januari watoto wetu wote wakawa kwenye vyumba vizuri. Hii nchi si yetu, tunakaa tu tunaongea kwamba jamani, sasa si mlegeze kidogo, si tumeshamaliza haya madarasa na watoto wako shule. Ni mambo yako namna hiyo kwamba tusichukulie kama ni ishu ya shuruti. Hii ni ishu yetu kwamba tuna kazi, kuna kakazi ketu kako mbele hapo. Lingine, hii si michango ya kirafiki tu. Hii ni sheria ya bunge. Hii ni sheria ya bunge. Ni sheria ya bunge, si michango tu hivi, ni sheria ya bunge. Na bunge ni muhimili. Na bunge limejadili kwa karibu miezi mitatu linajadiliana haya mambo. Kwa hiyo ni mambo yaliyopembuliwa tu kabisa. Na pale ni elected representatives, ni wawakilishi hamna kona ya nchi haijawakilishwa. Na hawa ndo wameongea sana kuhusu matatizo yako kwa wananchi kule. Na hata pengine wengine sisi tunaweza tukawa tulishaondoka siku nyingi katika baadhi ya eneo. Hawa watu wanakutana na shida kila siku. Mtoto, yani inanyesha mvua moja tu inabidi mtoto alale kule kule shuleni. Hivi ninyi hapa mlioko hapa, nani anayeweza kumwamini jirani tu kule mtoto alale kila siku mto unapofunga? Nani? Yani hebu niambie mzazi, unalala usingizi wa aina gani? Kwanza huna uhakika kama alibaki kabla ya kuanza kupita kwenye ule mto. Na mtoto mdogo anaweza asikadirie maji yameshajaa kwa kiwango gani. Kuna vitu ni serious kweli kweli ambavyo wabunge kule wanavisemea, ambavyo vinatulazimisha tufunge mikanda kwa namna fulani, namna moja ama nyingine. Lakini ndivyo nchi zinavyojengwa. Ndivyo nchi zinavyojengwa. Na mimi nafurahi kwamba Watanzania wanatoa mawazo kwamba pamoja na wazo jema hili, hebu rekebisheni hapa ili ufanisi uwe mkubwa zaidi. Haya ni mawazo ya kujenga, tunayapokea kabisa, na sisi Mheshimiwa Rais anatuambia mawazo yote ya kujenga fanyeni kazi kabisa kabisa, kwamba hapa fanyeni hivi ufanisi uwe mkubwa zaidi, na sisi hayo kila siku tunakesha kwa ajili ya kuyashughulikia hayo. Hasa lingine anasema hatuna chanzo mbadala. Hivi vyanzo mbadala tunawaza kila siku, lakini vyanzo mbadala vinatakiwa vianze na shughuli mbadala. Huwezi ukaja na kodi mpya bila shughuli mpya ya uzalishaji.
Ndio maana hata hivi tunavyoongea tulianzisha nani zingine ambazo ni mpya zipo, na sasa hivi bajeti inayofuata ile tunapanga tuanze, tunaendelea kuangalia tunaweza tukaicapture vipi kwenye sheria. Tunataka tuende kwenye digital taxation ile inaitwa digital tax services tax, na waziri wa digitalization yuko hapa. Kuna mambo yako ya dunia ya kidunia kabisa, tunaendelea mawaziri wa nchi tofauti tofauti kuyawaza. Yaani yale masuala yanayofanyika kwenye ngazi za kidigitali, yale makubwa ya kidunia kabisa, tunawaza tunaweza tukaingilia dirisha gani. Kuna nchi ambazo wameshaanza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupekua kuona mawazo mapya ambayo tunaweza tukacapture fedha kubwa kwa wakubwa wale. Kwa hiyo hiyo tuiache kwanza, kwa sababu hatujajua entry point na sheria inaweza ikaingia namna gani. Siku hizi mtu anaweza akafanya kazi katika nchi A bila kuwa na ofisi hapo. Unamtozaje kodi? Kwa hiyo ndo hayo mambo ambayo tunaumiza akili. Ninyi hamjawahi kuona hawa jamaa ambao wako tu, hata ninyi si mnaona kwenye simu zenu. Yuko tu juu kule una subscribe, si unaambiwa tu subscribe eh? Zipo. Kwa hiyo hizo kwa sababu hazijaiva sana, ngoja tuache hivyo, lakini tunawaza ambazo ni nani mpya. Lingine amesema mafuta, miamala, property tax. Property tax hatujaanzisha ndugu zangu, hii tuelewane vizuri tu. Hatujaanzisha property tax. Hii ni jambo ambalo lilikuwepo. Hatujaanzisha, ni jambo ambalo lilikuwepo. Isichukuliwe kama serikali imeenda kuanzisha kodi mpya inaitwa property tax. Ilikuwepo na kukiwa kumebadilika utaratibu, ni utaratibu tu, na kama kuna kasoro kwenye utaratibu, hivyo vyote vitaratibiwa. Lazima pafanyike piloting, kila kitu pataratibiwa. Wale watu wasiwe na hamaki, hapajaanzishwa. Lakini mafuta yalikuwepo, na kwenye dunia hii mafuta huwa yana tabia ya kupanda na kushuka kutokana na maeneo tofauti. Sisi kama wizara na kama serikali tulichozingatia ni kipi? Sisi tulichozingatia kwamba huwa inatokea mafuta yanapanda, halafu yakipanda hatuna gain yeyote ya kimkakati tunayoipatia zaidi tu ya wananchi kubeba maumivu. Tukasema provided inflation rate ya nchi yetu bado iko kwenye single digit, yani inacheza kwenye 3 mpaka kwenye 5. Ni inflation ambayo iko manageable ndani ya East Africa na hata SADC. Kuna watu wako kwenye 8, wengine 10, wengine wako mbali kabisa. Ya kwetu iko manageable. Tukasema kama tutaweza kuongeza 100, hata kama itaongeza pointi fulani kwenye inflation, kama ilikuwa 3 ikapeleka 3.4 au ikapeleka 3.5, sisi tunavyoona income yake, yani gain, kipato chake, usawazishaji wake utakaotokana na barabara nyingi kupitika ambazo ndiko mazao yanakotoka, italeta stability nyingine ambayo ni kubwa na ni ya kudumu zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho tulichokipima. Tumeangalia ule wigo. Laiti tungekuwa kwenye mfumuko wa bei wa 10% tusingegusa yale maeneo ambayo yanaweza yakatrigger kuongezeka zaidi. Lakini sisi tuko kwenye 3 mpaka 5. Yaani tunacheza kwenye kiwango hicho ambacho wachumi wengine kwenye debate zetu za kiuchumi wangeweza kutuambia hata mnapoza uchumi, ongezeni inflation iende kidogo ili kuchochea uchumi. Kwa sababu pia kwenye uchumi mfumuko wa bei ukiwa chini sana, uchumi unapoza. Si mnalijua hilo? Ndio maana hatuwezi tukasema mfumuko wa bei turudishe 1%. Tukirudisha 1% kule watu watatafutana. Yaani utakuwa unamaliza wiki hujapata shilingi 5. Mzunguko wa fedha. Hivi ni vitu vingine vya kiuchumi. Kwa hiyo tulipima tukaona wigo si mkubwa, lakini tukawaza tunacho target, tunacholenga kinaenda kule kule. Kwa sababu hata kama mafuta yangekuwa yale yale, bei ingekuwa ile ile, njia ikiwa mbaya sana, wewe uliyebeba bidhaa na yule mwenye gari yake, bei yake atakuchaji pakubwa zaidi. Jamani, si ndivyo inavyokuaga? Nauli za kwenda maeneo ambayo yana lami na maeneo ambayo yana barabara za vumbi mara zote huwa ziko tofauti. Kwa hiyo hilo tulilitafakari katika mazingira hayo. Kwa hiyo ndugu yangu na babu yangu, ili eneo la mafuta, miamala, property tax tulizosema kama vile zinaweza zikaathiri uchumi, tumefanyia hizo tathmini ambazo tunaamini wigo wake uko within, lakini tunaamini utaenda kuchochea positively masuala ya kukua kwa uchumi na uzalishaji.
Na ikishakuwa hivyo, tunaamini itachochea positively vipato vya wananchi wetu. Ndugu yangu mmoja alisema hili swala la double taxation. Hili swala liko hivi. Kwenye line items za uzalishaji huwa kuna kuaga na tax items. Kuna kuwa na tax items. There is a very thin line ambayo unaweza ukaisemea sasa kwamba hapa hii ni double taxation kwa sababu ya line items. Ndio maana hata kwenye mataasisi inapokuja line item moja inakuwa treated kama kitu separate. Lakini kwa consideration ya kwamba ni mambo ya kuyaangalia, sisi tunapokea kwa sababu ushauri unapotolewa na mawazo yanapotolewa ni busara kuyafanyia kazi badala ya kubishana nayo. Kwa hiyo hayo tunaendelea kuyapokea. Amesema TRA ili miss target by trilioni 2 mwaka jana. Hizo ni budgetary issues. Kila budget inakuwa na mwaka wake. Yaani kila budget ina mwaka wake. Ukianza tangu 2014, 15, 15, 16, kila budget zitakuwa na deficit za wakati ule na reasons ambazo zimefanya iwe hivyo. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatutengenezi budget kutarget lilikuwepo gap gani la wakati ule. Tunatengeneza budget kutarget expenditure tunazotaka tuzifanye. Yaani tunatengeneza budget ya makusanyo kutarget matumizi tuliyoyapanga katika mwaka husika wa fedha. Kwa maana hiyo mamlaka ya mapato wanaendelea na kazi hiyo kulenga matumizi tunayotaka kuyafanya. Nikishamaliza hapa, napanga ninavyotoka kule mambo matatu niyasisitize kwa wenzetu kule. Nitaenda mamlaka ya mapato, nitatembelea. Moja, ni lazima kila mtu alipe kodi stahiki kama rais alivyosema. Watu wasione kwamba kutakuwepo na room ya wakubwa wale kulegeza kamba kwamba anaweza asilipe kodi inayostahiki. Hili tutalisimamia kwa sababu ni sheria. Kila mtu alipe kodi inayostahiki kwa mujibu wa sheria. Hilo tutasimamia, na sheria ni msumeno, kwa hiyo hakutakuwepo na mtu ambaye atakuwa yuko juu ya hiyo sheria. Kwa hiyo wananchi wala wasiwe na mashaka. Tupewe risiti. Huo ndio uzalendo kwa nchi yetu. Na wewe unayetaka kutengeneza punguzo kwa kukwepesha kodi ya serikali unavunja sheria ya nchi. Kama unataka kuweka punguzo kuvutia mtu anunue, punguza kwenye ile sehemu yako. Ile ya serikali huna mamlaka ya kumkwepesha mtu kukwepa kodi. Kwa hiyo hizo tutaendelea kufuatilia na sheria tumeziweka ili tufuate. Kwa hiyo kama kuna watu watabainika kukwepesha Mtanzania asilipe kodi kwa kumwambia bei isiyo na risiti ni hapa, atambue kwamba atakuwa anavunja sheria na anaweza na atafikishwa kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo hayo tutaendelea kuyafuatilia na tutakuwa na ufuatiliaji wa karibu. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais siku ya Baraza la Idi, alisema kila mmoja alipe kodi stahiki. Sio fair kwa mfanyabiashara kukwepa kodi. Ukikwepa kodi utasababisha serikali ishindwe kutoa huduma ambazo ni za muhimu sana kwa wananchi. Sasa wananchi wengine wala hawana hatia, wako radhi kulipa kodi, alafu wewe unaanza kumfundisha kukwepa. Akikukazania unatumia nusu saa nyingine kutafuta mashine yenye risiti. Ukishaileta unasema betri, ili mradi tu, yani unataka mpaka uhakikishe kwamba hajachukua risiti. Na ninyi wa Tanzania mkiona mtu anafanya hivyo, ujue moja, anakufundisha kuvunja sheria, anakufundisha kuvunja sheria, anakufundisha kukwepa kodi, na wakati mwingine hiyo hela anachukua yeye mwenyewe. Usipochukua ile risiti, wakati mwingine ile hela ya kodi ambayo ilitakiwa ikuletee hospitali, impeleke madawati kwa mtoto wako, ilete madawa hospitalini, ijenge barabara, wakati mwingine anachukua yeye ambaye sio mwaminifu. Kwa hiyo ni vyema hivi vitu tuwe tuna spare dakika zetu tuvitimize. Hivyo ndivyo nchi zote wanafanya ambazo wanafanya vitu kizalendo na kuhakikisha wanafanya kwa nguvu zote ujenzi wa mataifa yao. Asanteni sana.